Unaona bana? Bana niko na wanangu bana. Bana karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana mwanangu.
Inakuwaje?
Freshi mwana.
Mzuka au vipi?
Mzuka mwingi tu. Yeah.
Bana wewe kwa jina unaitwa nani kwanza? Tuanzie humo.
Mi kwa jina naitwa Victor Joseph Warioba kutokea Mara Tarime, Kiagata huko ndani Musoma huko.
Ah. Joseph?
Joseph Warioba.
Aha.
Yeah.
Kwa nini umeamua kujiita Joseph Warioba?
Warioba
Niseme kama Warioba ni babangu.
Okay.
Ya, Joseph ni jina lake la ubatizo.
Okay.
Ya, mimi naitwa Victor Joseph Warioba.
Okay.
Ya.
Sawa. Victor kama Victor, mimi nataka nigundue. Na mwanawetu naye unaitwa nani?
Mimi naitwa Edgar Dennis Mdegela.
Okay.
Yeah.
Na wewe unafanya shughuli gani?
Mimi ni director wake.
Ah, okay.
Ya.
Sasa tuanze na huyu ambaye ni comedian ambaye tupige naye story tujue tutarudi kwa director muda sio mrefu. Au sio bana?
Ya.
Bana, kwanza umeanzaje anzaje mpaka ukajikuta kwamba unaingia kwenye tasnia ya comedy?
I say ilikuwa ni historia ndefu sana mpaka kufikia hapa, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo katikati hapa yamepita pita mpaka kufikia nakuwa ni comedian. Kwanza nilianza nikiwa niko serious, nafanya serious, lakini kuna mwanangu mmoja akaniambia kwa nini usifanye comedy? Nikaanza kufanya comedy. Kuanza kufanya comedy tulikuwa tunaanza na kina Black Pass kipindi hicho, tukafanya na Black Pass, lakini mchawi zaidi akaingia meneja kati, akawa amesawazisha jambo, hatukuweza tena kuendelea. Ndio nikaa nimekaa nikafikiria kwa nini nisifanye comedy ya kabila langu mimi kama mimi, kama Mkuria kama Mkuria.
Vita ni vita muda.
Ya, vita ni vita mla.
ama ni haje.
Eh.
Ni haje na ni habi.
Eh.
Yaani kinanklave na kive.
Eh.
Yaani napasua sauti za globo.
Eh.
Ya.
Sawa. Sasa tayari umeingia kwenye tasnia, au sio bana? Na ulipokuwa umeanza ulianza na yule dada au vibana?
Ya.
Ugumu wa kufanya kazi na yule dada ulikuwepo wapi na uzuri wa kufanya kazi na yule dada ulikuwepo wapi?
Ya, ugumu ulikuwa ni kwenye wakati mtu anapokuwa kama asikii. Unajua mtu kama asikii, alafu unamwambia kitu fulani hivi, alafu anakuambia tena si kitu fulani hivi na hivi. Mimi nakwambia hivi, anasema hivi, unafanya hivi, unafanya hivi. Kwa hiyo ulikuwa unajitahidi ili kuweza kufikisha ujumbe kwa mashabiki kujua kwamba yule kweli ni mtu kwamba asikii. Kwa hiyo nilikuwa natumia nguvu kubwa sana kuweza kufanya lile jambo ili kwamba yeye aweze watu waweze kujua kwamba huyu kweli ni mtu kwamba asikii, na ili comedy iweze kwenda. Ugumu ulikuwepo.
Kwa mfano ulikuwa unamuelewesha labda huyu ndio mume wako au sio bana?
Yeah.
Labda unataka kumwambia kwamba alimkosea mume wake na yeye asikii, ulikuwa unamwambiaje? Hebu twende kidogo tuone hapa.
Yeah, yani ni huyu bana ni mume wako. Umesikia? Na ukitaka kumkosea, utakiwi kufanya kitu chochote kile. Mtu kama mume wako, umeelewa? Sasa hapa unakuta yeye anakuambia, ah? Nini? Kwa hiyo unakuta sasa ile lazima itumike nguvu fulani hivi hapo.
Yeye bado haelewi pamoja na sauti kubwa yote.
Yeah. Baada ya sauti kubwa yote, kwa hiyo unatumia energy kubwa sana. Yeah.
Nini kilisababisha mpaka mnatumia staili hiyo? Yeye kiziwi na wewe ni mtu ambaye uko sawa sawa, unasikia vizuri, na katika kumwambia kwako unakuwa ni ugumu katika kufikisha ujumbe.
Mimi nafikiri kwamba ni kitu ambacho kilikuwa kwamba ujue viziwi sio kwamba hawapo katika jamii. Wapo katika jamii, yani viziwi. Kwa hiyo tulitaka kuonyesha kwamba viziwi naye pia ni watu ambao wanataka kuchukuliwa ni watu fulani hivi katika jamii, wasitengwe. Kwa hiyo sisi tukaamua kwamba ngoja tufikishe jambo letu kupitia hivi kwamba huyu ni kiziwi, mimi ninasikia. Kwa hiyo nikimwambia kitu fulani hivi, yeye anasema hivi. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi tukaona kwamba ni comedy nzuri na ilienda ikapendwa kwa jamii, watu wakawa wanaifurahia, wanapenda kuiangalia. Umeona? Yaani niseme kitu kama hichi hapa.
Nini kiliwakutanisha wewe na Black?
Black Pass nilikutana naye kwenye kundi moja hivi la sanaa lilikuwa liko maeneo ya Ubungo. Alikuja, nafikiri alikuja, alikuwa na kazi yake ya filamu. Kwa hiyo katika kuniona pale akasema kwamba nimevutiwa sana na huyu kaka. Tunaweza tukafanya naye kitu. Umeona, ndo
Alivutia kwenye sanaa au kuna vitu vingine pia vilivyovutia?
alivutiwa kwenye sanaa.
Okay.
Ya, akasema kwamba naweza nikafanya naye kazi. Basi ndo tukawa ni mmoja ya vitu ambavyo tukawa tumeweka mlolongo sawa, tukaanza kufanya kazi pamoja.
Ndio mkaweka ukaribu karibu yani.
Ndo tukaweka ukaribu karibu, yani ile bonding ya tumekaa kama mwaka mzima hivi.
Mpo karibu yani.
Tupo karibu.
Au vipi bana?
Ya.
Ndani ya ukaribu wenu yani kwenye mahusiano ilikuwaje?
Hamna, sio kwenye mahusiano. Ni ukaribu wa kufanya kazi.
Ah, ukaribu wa kufanya kazi.
Ndio.
Sio kwamba mahusiano ndio yasababisha nyinyi mtenganishwe yani director amchukue mwingine kwa sababu pia naye inasemekana kwamba alikuwa na vitu vyake, akaona wewe bana, wewe kuna kitu kinaweza kutokea hapa.
Hamna kitu kama hicho. Kwa sababu mimi nachogundua kwamba ujue kama producer anakuwa na tamaa na vitu vidogo ndio vinasababisha watu wanakuwa wanatengana.
Kwa hiyo tamaa ilimponza producer.
Ya producer tamaa ilimponza, ndio maana nikafuatwa na mwanangu anaitwa Eddie Breeze, kanitoa kule akanileta akaniweka iko chini himaya yake, nikaa nafanya naye kazi.
Kwani producer yuko kwenye mahusiano na Black Pass?
Producer hana mahusiano na Black Pass.
Unapozungumzia tamaa unamaanisha nini?
Yani kwamba kitu ambacho kilichotokea pale ni unajua sasa hivi mitandao imekuwa mipana sana. Unajua kama hususan kama swala la Instagram, YouTube inalipa kidogo. Umeona? Kwa hiyo sisi tumefanya kazi ndani ya mwaka mzima, tulikuwa hatujawahi kutoa pesa za YouTube. Umeona? Kwa hiyo alivyozichungulia yani akaona kwamba pesa zipo kama kibwena, akaona hizi nakimbia nazo. Kwa hiyo jamaa akaamua kusepa na hela.
Ukaribu wako na Black Pass sasa hivi ukoje?
Kiukweli sasa hivi umebaki tu kwamba tunawasiliana, tunapigiana tu simu.
Story kama kawa.
Story tu kama kawaida.
Ulikuwa mwanangu ujue.
Mwanangu yani sana ile pale, yani hivyo, yani tuliishi yani kindakindaki hivyo.
Tuliishi. Afu ukaniacha kinyamwezi inakuwaje?
Gari wewe.
Afu ukaniacha hivi hivi yani.
Yani
Kisa sina gari au vipi? Sikia mtoto saizi anatembezwa na gari bwana.
sasa hivi maisha mazuri kiukweli niseme sanaa yote ndio.
Uone ndio kitu kinachosababisha kwamba yako kukimbia kwa sababu hauna kitu.
Amna, nahisi kwamba ni yeye mwenyewe tu kwamba kuchagua watu wa kufanya nao kazi.
Okay.
Aliona kwamba akifanya kazi na kina Mboto wanaweza wakamfikisha sehemu mbali zaidi, unaona. Kwa hiyo mimi sidhani kwamba kuacha kufanya kazi na mtu kwamba ndio ile kwamba tayari kuna kitu labda mlikosana au nini, hamna. Ni kubadilisha tu ladha ya uchezaji.
Sawa.
Yeah.
Tumeachana na Black Pass sasa. Tunafanya kama sisi, yani tunafanya kama wewe, au sio bana?
Yeah.
Ni kitu gani kingine ambacho umekitengeneza kuonyesha kwamba mashabiki zako wanazidi kukupokea kwa ukubwa ule ambao ulikuwa nao au umezidi zaidi?
Ya, nani mimi sasa hivi nimetengeneza kitu kinaitwa Mkuria wa Dar. Ya, yani mimi ndo hii natumia sasa hivi. Yani kama Mkuria. Ya, mimi ni Mkuria na natengeneza comedy za Kikuria nikiwa na mwanangu Breeze, nikiwa chini ya producer Houston. Ya.
Kitu gani kikubwa ambacho umekitengeneza na umehisi kwamba kimekusogeza mjini?
Ya, nafikiri ni jinsi ninavyokuwa nina shoot clip zangu, mashabiki wanakuwa niseme ni wanazipenda kwa sasa hivi. Watu wengi wanaposti, lakini wengi zaidi wakiwa wakikuposti wanakuwa hawakutagi kwamba hiki kitu kafanya mtu fulani.
Okay.
Ya, umeona. Lakini nashukuru kwamba kazi wanaziona na pia wanatambua kwamba yupo comedian ambaye ni zaidi ya hata ya hawa ambao wao wanawaona. Na kitu kingine labda niseme kwamba yani mimi kama mimi comedian huwezi kunikompare na comedian yoyote hapa Tanzania. Labda useme hususan Joti, lakini hao wengine waliobaki ukinipanga nao kama nichukua wote wapange afu mimi niko peke yangu. Mtoe Joti mweke pembeni. Hao wengine wote wanafuata.
Yaani Joti tu ndo anakaa pembeni ni una appreciate.
Yani Joti na appreciate kwa sababu
Vipi kuhusiana na Dulivani?
Niseme kwamba ni mtu ambaye nakuwa namuona. Kwa hiyo huu moto mwenyewe anaufahamu.
Kwa hiyo moto anaujua.
Huu moto anaujua.
Dulivani moto anaujua vizuri.
Anaujua. Yeah.
Sawa. Na bana hapo nimekuwekea kadi hapo.
Yeah.
Nataka nione. Ishike hiyo kadi bana.
Yeah,
Wewe ndio referee kwenye mchezo wa comedian.
Yeah.
Unatakiwa mlipue mtu mmoja na hiyo kadi atoke nje afu nafasi yake ukacheze wewe. Nani anastahili kupewa kadi hiyo?
Yani
Yaani unahisi kwamba yupo kwenye game lakini kukaa kwake pale juu yeye anabahatisha.
yeah. Yeah.
Tukimtoa Joti, tushamtoa pembeni.
Toa Joti pembeni.
Katika hao waliobaki unadhani nani ana jina lakini unahisi kwamba jina lake limekuja tu kwa bahati?
Na inyanyua hii kadi.
Nyanyua ionyeshe kwenye kamera kabisa.
Hii nampiga leo mkojani. Yeah.
Moto mwekundu.
Yaani moto mwekundu, yani ni nasema kweli na kitu na uhakika nacho.
Inaenda kwa nani?
Kwa mkojani. Yeah. Yaani kadi nyekundu, yani nikisema hata na mara tatu tena. Nyekundu.
Nani?
Mkojani.
Nauliza tena kwa mara ya mwisho kwa uhakika kabisa. Nani?
Mkojani.
Tali sana.
Yeah.
Bwana Mkojani amekula kadi nyekundu, inamaanisha kae nje ya game kwa mechi 3 mpaka 4. Nafasi yake inakwenda kucheza Mkuria wa Dar, au sio bana?
Yeah.
Ya, haina noma.
Sasa tuambie, unajua kadi inapotoka ni lazima iwe na makosa, au biba director?
Ya.
Ndio.
Yeah.
Hamna kadi ambayo anaonyeshwa mtu kadi bila kufanya makosa. Kucheza laugh kwenye hiyo game.
Yeah.
Tuambie kosa kubwa analocheza Mkojani kwenye tasnia ya comedy mpaka amestahili kupata kadi nyekundu ni nini?
Kwa mimi kwa upande wangu Niongelee kwanza kwa upande wangu mimi kama Ya, Ndio nimetoa kadi.
Si ndio refa na ndio umetoa kadi?
Ya, kwa mimi naona kwamba ni kutumia staili moja wakati wote. Yaani staili moja, yani unajua comedy si makelele sana, unapiga kelele yani unajua. Ya, comedy unatakiwa unabadilika badilika.
Kwa hiyo Mkojani anapiga kelele.
Ya, kelele sana.
Kwa mfano kama kelele gani?
Yaani unajua zile pale yani nyeye nyeye. Unajua kuna kitu fulani hivi upati ladha fulani hivi ambao unaweza kuwa unaipata katika comedy. Unajua comedy ni maneno pia na sura yako mwenyewe jinsi unavyocheza. Ya, mimi nafikiri ndio kitu kama hicho.
Hebu mfundishe kitu Mkojani kupitia wewe. Unadhani Mkojani aweje kipindi hichi ambacho anakaa benchi anakuacha wewe kwenye game uonyeshe kile ambacho bado hujakionyesha?
Ya, mimi nafikiri kwa sasa hivi yeye inatakiwa awe na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vikawapa wa mashabiki zake ladha. Umeona? Kuachana na ile na Mbeya amekuja nayo sasa hivi. Atafute tena kitu kingine ambacho kitakuwa kina umeona kwa mfano kama nimekwambia Joti. Joti ni mtu ambaye mimi na appreciate sana. Na mimi pia naona kama nipo kwenye nyendo za Joti.
Kwa nini?
Kwa sababu nina vitu vingi. Yaani comedy sio kitu kimoja tu. Joti ana Ndunje, ana Dakiboga, ana nani? Nini ile nyingine ile Joti?
Mzee Nishai.
Nishai, ana yule babu, kwa ana vitu kama vitano hivi.
Mwanafunzi.
Mwanafunzi. Ya, kwa hata mimi pia nikiangalia katika nani yangu ya comedy na vitu vingi sana vya kufanya.
Kwa hiyo anaweza kuset kwenye scene yoyote au vibana?
Yeah.
Sawa. Huyo ni Joti kama kawa. Wakati Mkojani yuko bench, unadhani afanye shughuli gani nyingine ukiachana na movie?
Nafikiri endelee tu na kazi zake zingine ambazo alikuwa anafanya nani awali.
Kama kazi gani? Labda umemshauri bana Mkojani bana, hii comedy bana umevamia tu hichi kiwanda bana. Lakini wewe mwanangu bana kauze hata miogo ya kukaanga. Mshauri kitu.
Auze mitumba tu.
Auze mitumba.
Yaani hapo ni kuuza mitumba kwa kwenda mbele.
Sasa wewe unauvaa ule ukojani, yaani unakuwa kama Mkojani kwa mfano. Sasa upo kwenye mitumba. Yaani Mkojani ndio wewe. Unaipigia debe mitumba. Kama Mkojani, hebu twende tuone.
Haya mitumba. Mitumba, mitumba ya Mkojani, mitumba nauza mitumba Mkojani. Haya bwana mitumba.
Kwa Mkojani kapiga na staili hiyo au vibana. Inawezekana ikamuongezea wateja au
Ya, inawezekana kidogo akapata nani fulani hivi watu wengi zaidi. Ya wakuweza kununua mitumba yake.
Kwa mfano tumempa Mkojani sasa kazi ya kuipromote radio, Global Radio. Kwa sauti yake anatakiwa asemaje?
Nipo Global, nipo na Gabi katika kipindi cha Forever. Ya. Jamani.
Hapana.
Hapana. Hapana, niko na Gabi wa Forever.
Naomba sana. Bwana director, hebu niambie ugumu wa kufanya kazi na huyu bwana jamaa Mkuria wa Dar.
Ugumu upo. Unaweza ukampa sini na jinsi anavyoongea, kwa sababu jamaa anajituma sana.
Ndio.
Yaani anajituma, ukimpa sini anaitendea haki. Kwa hiyo unakuta anachekesha sana. Unakuta ni sini moja tunaweza tukachukua muda mwingi. So mimi tu.
Urudia.
So mimi tu.
Sababu unacheka mpaka kamera inacheza.
Yaani unacheka mpaka kamera inazima kwanza. Kwanza unacheka alafu tena mnaendelea kushoot.
Ni kionjo gani cha kufanya ukahisi kwamba hichi kapiga babu kubwa hichi kimetupeleka mjini?
Kuna clip moja hivi ambayo ndio ilianza kusambaa sana, waliposti watu wengi wa mastaa, ilikuwa ya Chagua Chaka.
Ilikuwaje?
Tulikuwa tumeenda polini kule kule mtaani kwetu, kuna kama kipoli fulani hivi. Huyu akawa anampa mwanamke hela, amemfikisha sasa polini, anamwambia haya tumeshafika. Mwanamke anamwambia tumefika huko polini, hebu nirudishe nyumbani.
Jamaa anataka amchagulishe chaka nini?
Yani chakani pale afanye mambo yake. Mwanamke akawa anakataa. Alichokifanya sasa, alikuwa ameweka hela hapa. Kwa hiyo anatoa 10,000 10,000. Hii utatoa nyumbani, hii utachelewesha. Mwanamke sasa kila anapopewa hela ile hali ya nini inabadilika, Anachanganyikiwa baadaye.
Anachanganyikiwa. Mchele si mwingi.
Baadaye mwanamke akakubali, alipokubali Jamaa akamwambia chagua chaka. Ni kitendo ambacho nilicheka sana, hata mashabiki ile comedy walivyoipokea, hata zile comment ukiangalia kila mtu anasema hey, chagua chaka, chagua chaka. Yaani watu wengi
Kwa hiyo ndio mzee wa kuwachagulisha chaka au vipi bana?
Wanachagua chaka tu. Yaani hivyo mwanangu Gabi. Yeah.
Noma sana, noma sana. Mimi na appreciate sana kile ambacho unakifanya na nimeona jinsi ambavyo unapambana kuhakikisha kwamba unajitoa kwenda kwenye sehemu nyingine. Lakini mara nyingi madirector huwa mara nyingi madirector mnawapamba sana wasanii wenu. Unaona bana, kama wewe umepamba sana hapa. Sasa tuambie kitu kimoja ambacho kinakukera sana kwa huyu jamaa.
Ah, mimi sio kweli.
Tamani leo kumchana live bwana, hichi ndio kinatuharibia tusifike mjini. Chane leo tuone.
Anchane tu.
Mimi huyu mimi ni rafiki yangu, sio tumekutana jana.
Mchane tu. Mwambie ukweli.
Mimi huyu ni rafiki yangu tangu hajakuwa Black Pass team. Yani alikuwa kabla hajakutana na Black Pass, mimi alikuwa ni rafiki yangu. Ameenda kule amerudi bado ni rafiki yangu. So anapokosea namwambia. Mimi anawaga anachokaga mapema tukiwa tuna shoot. So anachokaga mapema. So namwambia bro, kwa sababu sisi ndo tunafanya kazi na tukao tunapofanya hizi kazi tunatakiwa tuzifanye kazi nyingi ili gharama isiwe nyingi. Mwa sasa ukuta sometimes tunashoot naye anawahi kuchoka, umeona. Kwa hiyo nakaaga naye chini namwambia bro, jitahidi.
Kwa hiyo anachelewa sana kulala huyu jamaa huyu.
Umeona, jitahidi ule. Yani unajua sanaa ni kuongea, lakini sometimes mwili nao unachoka. Kwa hiyo huwaga namwambiaga ongeze juhudi, asichoke mapema. Unaweza tukashoot kuanzia saa 12 mpaka saa 8 hivi, akakuta tayari ameshafanya nini? Amefloat. Kwa hiyo naambia jitahidi ifike hata saa 10 au saa 12 kidogo, tunaweza tukapata clip nyingi zaidi.
Tumalize vipande hivi. Sawa. Bana mwanangu, cha kumalizia, hebu tuambie cha kumalizia. Nimeona kwanza staili ya kitambaa, style ambayo marehemu Tupac ndio alikuwa anaitumia.
Yeah.
Kwa nini umeamua kuirudia hii?
Hii hapa mimi nimeona ni kaa kitu fulani hivi ambacho ni unyama fulani hivi. Si unaona mwenyewe mnyama Gabi? Ya, yani hii nilivyoipiga hivi, kuna director wangu nani Eddie Breeze akaniambia hii hapa inaweza kukuweka mjini, umeona? Na ukipiga hiyo kitambaa nini ukapiga na miwani, hapa tuna stick.
Okay.
Na nikiangalia vijana wengi sasa hivi mtaani wanapiga nani vitambaa. Kwa mimi naenda na swaga.
Kwa hiyo unaenda na swaga.
Siona mimi mwenyewe mtu wa swaga mwanangu. Yaani mimi ni mkuli ambaye sio kwamba siko romantic, niko romantic hapa. Umeona? Miwani nafuta hii hapa.
No, noma sana.
Noma mwanangu.
Ni kitu gani ambacho hujawahi kukifanya unatamani leo ukifanye hapa? Lazima beat ni kusikilize mkavu mkavu. Yaani kinakuwa kama exclusive hapa kwetu leo. Fanya jambo ambapo clip ambayo hujawahi kuifanya au unategemea kuja kuifanya, lakini unaamini kwamba ni kali sana, hebu ifanye leo kwa mara ya kwanza hapa.
Kitu ambacho clip.
Kipande tu, kipande cha comedy, kipande tu ambacho hujakifanya kabisa.
Sasa nimefanya clip nyingi.
Sasa ambacho bado hujakifanya, yani watu bado hawajakiona, lakini wewe unayo, unahisi ni kali inakuja.
Na okay, ni na yaani ni kitu ambacho mimi nakihisi kwamba hiki kikitoka watu wengi watakuwa na nani. Nafikiri mimi clip ninazo ni nyingi, sema tu ni ubunifu tu ambao mwege na ufanya.
Haya, fanya tuone.
Mwanangu ni aje? Mi nataka gari lako ila hapo. Nende na zangu nikachili na madem ndani huko. Umeona au nini? Niwapeleke Coco Beach. Ona, niwapeleke wapi huko wakaangalie wanyama wanyama. Umeona kama vipi ni gei hilo gari nende nalo. Yeah. Mi najua kuendesha gari. Yaani kuendesha gari tu, kuendesha ndege, kuendesha si vitu gani, naweza kuendesha. Naendesha mpaka matoroli. Yaani haya matoroli haya mi naendesha. Kama juzi jamaa mmoja alinipa lingi lake nikaendesha. Nikaenda nalo huko South, nikalibutua butua hapo. Umeona mtoto fulani hivi amazing, nataka nimweke kwenye chuma hicho. Au vipi?
Ya, yani ni kitu kama hichi hapa.
Noma sana, noma sana.
Ambacho ni cha
Kwa unaendesha mpaka Malindi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.